Kama Yesu yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Tulimwomba Mungu, dua angesikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu, dua angesikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na waomba wapendwa tusimame. Ni Alhamisi nyingine tena. Mungu huyu, Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta upya kwa siku ya maombi. Haleluya. Wana kwaya, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa kazi nzuri kuu ambayo Mungu wa mwanzilishi anawatia nguvu. Haleluya.
Haleluya.
Tunaenda kumwimbia Bwana katika nyimbo za Tenzi za Rohoni. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, hakika sikupite. Oh, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Oh, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Oh, usinipite Mwokozi, unisikie
Unapozuru wengine.
Oh, Bwana Yesu, Yesu, nisikie unapozuru wengine. Oh, Bwana Yesu, Yesu, nisikie Mama mwanzilishi abariki wapendwa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, today is a Thursday, a prayer day.
Tumekuja kwa sababu ya kuomba.
We've come because of prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kabla ya maombi, mtumishi wa Mungu huwa ana neno
So before the prayers, the servant of God has a word that he begins with and lead us, teach us, and warn us.
la kuanza nalo, kutuongoza, kutufundisha, kutuonya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baadaye ndio tunaenda kwa maombi.
After that, that's when we go for prayers.
Akisema twendeni maombini, tuombee neno hili, twendeni kwa hilo, tuombee neno hilo.
And when he says that we pray and pray for this matter, let's go by that and pray for that issue.
Na kama una neno lako umesahau,
And then your word, it's as if you've forgotten it, and put it in the prayers.
liweke kwa hayo maombi. Bwana Mungu asifiwe sana.
Amen.
Liweke kwa hayo maombi.
Put it in the prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaona bidii yako, mzigo ulionao, umeacha yako, unafanya ya mwingine, unahesabiwa mwenye haki.
God sees your diligence, the burden that you've got, you've forsaken yours, and you do somebody else's. Then you are justified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usiliache nyuma,
Therefore, don't leave it behind.
usiliache nyuma, liweke hapo ndani na Mungu atakusikia.
Don't leave it behind and put it in it. And God will hear you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So today is a prayer day.
Sitaki kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi atakayomwajalia nayo jioni ya leo.
I don't want to waste time for the servant of God. Let's give him a chance early so that he can minister unto us and tell us everything the God of our founder will give him this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. You minister unto us.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Mmeshindaje tangu jana?
Have you stayed since yesterday?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni salamu tunasalimiana tu ndugu tu.
We are greeting one another.
Tangu jana tujakutana.
Since yesterday we met.
Wako wale tumeonana asubuhi, wengi wenu hatujaonana.
There are those we met in the morning. And some of you we haven't met.
Ndio tukisalimiana, mmeshindaje, mmeamshaje, ni vizuri.
That's why when we say, how are you and how was your day? It's good to say that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukimwambia Bwana asante
Then we tell the Lord, thank you
kwa kutulinda usiku kucha
for staying with us the whole night.
na kutupa mchana kutwa
And we have a good day
mpaka tumefika kuiona jioni ya leo.
until we've seen this evening.
Tunamwambia Bwana asante.
We tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiamini kila mmoja moyoni mwake dhamiri yake ni safi,
Believing everyone in your conscience, you're right and pure.
maana Biblia inasema
Because the Bible says
hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
there is no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Ndio ni Kristo kila wakati hakikishe dhamiri yako ni safi.
So as a Christian, all the time, make sure that your conscience is pure.
Ujapokuwa na hukumu yoyote,
Even though you have any condemnation,
unaisawazisha na kuitengeneza
then you make it right and amend it.
ili kila saa furushi lako liwe safi.
So that every time your portion is clean.
Furushi lako liwe safi.
Your portion is clean.
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because no one knows the time or the hour
Bwana atakuja.
when the Lord Jesus will come,
Utamhitaji Bwana saa ngapi?
when the Lord will need you.
Sasa isiwe mbio, maana wamtaka aje ya kuokoe na shida fulani,
So you shouldn't be on a race because you want him to help you out in a certain problem.
ndio unakimbia kutengeneza hukumu ile na hukumu ile na hukumu ile.
That's when you go and amend that condemnation and this condemnation.
Ndio nasema ni vizuri kila Mkristo, kila aaminie Yesu ni Bwana, kila saa hakikisha dhamiri yako ni safi.
That's why it says, it's good for every Christian, whoever believes Jesus is Lord, make sure that your conscience is clean.
Dhamiri yako ni safi.
Your conscience is clean.
Tusomee Warumi 9.
Read for us Romans chapter 9.
Sikubali kuishi maisha ya hila,
Don't accept to live deceitfully
kwa sababu watu wanakuona undugu,
because people see you as a brother or you're a sister.
udada. Tusikuone udada undugu kwa nini?
Why shouldn't we see you as a sister or brother?
Na sisi hatujui mienendo yako,
And we don't know your manner of life.
sisi hatujui mawazo yako,
We do not know your thoughts.
hatujui matendo yako.
We do not know your deeds.
Sasa tusikuchekee kwa nini?
Why shouldn't we smile at you?
Tusikupende kwa nini?
Why shouldn't we love you?
Tukunje uso kwa sababu gani?
Why should we not be happy with you?
Na sisi tuliamriwa kupendana.
And we were told and asked to love one another.
Sasa kule kwamba wandugu wanakuchekea,
Not because brothers are laughing with you and they have peace with you.
wana amani na wewe, isiwe license ya hata unahukumu ndani ya moyo wako,
It shouldn't license you to have the condemnation in your heart, and there's a matter that is condemning you, and you do not amend it.
kuna jambo linakuhukumu ukakosa kulitengeneza hili. Jamani, mimi na hukumu ya hili na mwenendo huu na mwenendo huu.
Or I have a condemnation for this. I have this way. I have this way.
Wangoja shida imekuja, wangoja unahitaji, ndio sasa unatafuta kutengeneza.
You're waiting for a problem to come. Then you have a need. Then you now seek for the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema Paulo, mimi nasema kweli katika Kristo,
That's why Paul says, I stay in the Lord Jesus.
sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia
I do not say a lie. My conscience, once it tells me,
katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Spirit.
Tusomee hapo
Read for us.
9:1-2
Chapter 9, verse 1 to 2.
Warumi.
Romans chapter 9, verse 1 to 2.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
I say the truth in Christ, I lie not. My conscience also bearing me witness in the Holy Ghost, that I have great heaviness and continual sorrow in my heart. For I could wish that myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen, according to the flesh, who are Israelites, to whom pertaineth the adoption and the glory and the covenants and the giving of the law and the service of God and the promises.
Nasema kweli, sisemi uongo,
I say the truth and do not lie.
dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho.
When my conscience bears the witness in the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Dhamiri yangu,
My conscience.
dhamiri yangu, dhamiri yako, dhamiri ya yule, hakuna ajuaye.
My conscience. Your conscience. And the conscience of somebody else. There is no one who knows.
Kila mmoja anajua dhamiri yake, kila mmoja anajua roho yake.
Everyone knows their conscience. Everyone knows their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Usitake mwingine akujulie,
You should not want,
kwa sababu mwingine amekujulia.
because one knows it for you.
Ndio hayo msemayo ni kweli, wa ndugu au wa dada,
If one is accepting a word,
maana wengine wamelijua, maana amelaumika pale,
because other people have known it, because you have been blamed,
maana amenenwa pale, anenwa.
because it has been spoken.
Kabla watu hawajanena, hapa moyoni mwako ulikuwa hukumiki,
Before people speak, were you not being condemned?
dhamiri yako ilikuwa haikuhukumu,
Was your conscience not condemning you?
kwa sababu dhiki imekuja,
Because tribulations have come,
ndio watafuta njia sasa iko.
then you now look for the way.
Ndio akasema kesheni,
That's why I said you should be watchful,
maana hatujui bwana harusi atakuja saa ngapi.
because we don't know when the groom will be coming.
Wengine wakabeba mafuta, wengine wakaenda na taa zao hazina mafuta,
Others carried the oil. Others went when their lamps had no oil.
wanangoja wasikie ndiye huyo, ndio watafute sasa mafuta.
They wanted to wait for the groom before they go and look for the oil.
Wakachelewa.
And they were late.
Amen.
Amen.
Ni akina nani hao?
And who are those people?
Ni watu wakao kanisani
Those people who are in church,
Hawapokei la Mungu.
And they do not receive the word of God.
So long as hawana shida,
Provided they do not have a problem, they don't have troubles, their ways are right.
hawana matatizo, njia zao ziko sawa. Likineno wanasema labda ni mwingine anazungumza.
When it's spoken, they think it's somebody else's.
Hawajifunzi, hawapokei la Mungu.
They do not learn. They do not receive the word of God.
Lakini shida ijapo, wanatafuta kusawazisha sasa.
But when a problem comes, then they want to amend it.
Ndio kila wakati
So every time,
angalia dhamiri yako, hukumu ya moyo wako, utakuwa Mkristo mzuri sana.
you should look at your heart, your conscience, and your heart. You'll be a very good Christian.
Kristo mzuri, mwongofu mzuri, atafutaye ufalme wa mbinguni, kila saa anatahadhari kutengeneza dhamiri yake, na
A very good Christian, a very good believer, one who seeks the heavenly kingdom. They are making sure that they keep their conscience right.
ajapoona ametamka jambo mwingine hapendezi,
When you utter a word that your fellow is not happy with,
wengine wana comment, wanasahihisha maongeo yake,
and others are correcting your utterances, then they prove themselves very fast.
anakujirudi haraka, hajitetei.
They do not vindicate for themselves.
Ajapohisi kulaumika, hajitetei,
When they feel that they are being blamed, they don't defend themselves.
anatafuta dhamiri yake.
They seek their conscience.
Hilo linalosemwa juu yangu,
Whatever you're speaking about me,
inaweza kuwa watu wananena matendo yangu ya mwili, lakini pengine ni mawazo yako hapa ndani.
maybe people are seeing my carnal habits, but the thoughts are also in me.
Maana Paulo anasema mjaposingiziwa kwa watenda mabaya, ninyi muwe na dhamiri safi, wajapotazama mwenendo wenu wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Because Paul says, when you're blamed of doing evil, make sure that your conscience is pure. When you look at your manner of life, to glorify God.
Na ujapojitetea, lakini hapa moyoni vimo, moyoni nia iko, kutenda kuko, utakuja kweli hukumiwa na jambo hilo.
Even though you defend yourself, but in your heart you have it, and the mind is in your heart, and the doing is in you, then you'll come and be condemned with the same thing.
Mara nyingine inanena roho yako,
Other things speak about your heart and your conscience
inanena dhamiri yako, inanena kilicho ndani mwako.
and whatever is in you.
Mungu ana njia nyingi za kutakasa mtu.
God has so many ways of cleansing one.
Waweza kuona watu wanakusingizia na jambo, wanakunena jambo, wewe watafuta, kwani nimefanya wapi mimi haya?
You can see people are talking about you, but you seek, why, what have I said?
Kumbe wananena roho yako.
But they are speaking about your heart.
Ni Mungu anawatumia hawa, lengo uache kwenda mbele, usimame
It's God using these people so that you can be able to be still and don't move forward.
utengeneze ya rohoni.
And you amend your spirituality.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nimeanza bila kuambia Mungu awabariki kwa kuja jioni ya leo.
So I've begun with not telling you, may God bless you for coming this evening.
Umechagua fungu jema, Mungu amwanzilishe awabariki sana.
You have chosen a good portion. May God of our founder bless you.
Amen.
Amen.
Mlio hapa, mlio kote duniani, ambao mmekaa chini kusikiliza.
Those who are here and those who are online, that you've sat to listen.
Sisi hatuchoki maana hatujafika bado.
We don't get tired because we have entertained.
Na ndivyo tulivyolelewa na baba na mama mwanzilishi.
And that's how we were brought up with our founder father and our founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee tena hapo.
So read for us once again.
Wewe dhamiri yako ikoje hapa ndani?
How is your conscience?
Watu wanakuita mzuri, wanakupa hongera, una kazi nzuri kweli, na matendo mazuri kweli.
People are saying you're good, and they congratulate you. You have very great work. You have very good deeds.
Lakini inaweza kuwa hapa ndani unahukumika.
But you're being judged in your heart.
Mungu anakuambia wewe kule nyumbani mbona mkali mno?
God is telling you, why are you so harsh back home?
Kwa mkeo, kwa mumeo, kwa jirani, kwa watoto wako.
To your husband, your wife, or your children.
Lakini unapewa hongera na wadugu na wadada, maana katikati yao unafanya yafaayo,
But you're congratulated with brothers and sisters because you do what's right.
lakini hapa ndani dhamiri yako inahukumika.
But in your heart, your conscience is being condemned.
Tengeneza neno hili.
Now you should amend this.
Ndio Paulo anasema mimi nasema kweli,
That's why Paul says, I say the truth.
sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
I lie not when my conscience bear witness.
Tusomee hiyo mstari wa kwanza tu.
Read for us, verse 1.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
I say the truth in Christ, I lie not, my conscience also bearing me witness in the Holy Ghost.
Ndio hiyo huita ni roho ya hila.
So I call it the spirit of deceit.
Wataka watu wakunje uso ndio waanze kuhukumika.
You want people to be not good to you, that's when you be condemned.
Wasikusalimie ndio useme kweli kumbe mimi ni mubaya.
They shouldn't say hi to you and you know that you're evil.
Wasikwambie jambo ndio useme kweli inaonekana mimi ni ubaya.
They do not greet you so that you say you're evil.
Kama moyoni mwako hukumiki na jambo,
Are you not being condemned in your heart?
tutakusalimia, Na kama ni mkate tutukupe, hata kama tunajua mambo yako,
They'll greet you. We'll also be given bread, even though we know your issues.
tumekuachia Mungu,
We have left you for God.
na sisi hatuhukumu mtu sisi.
We do not condemn anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mwanamke mmoja akafumaniwa
So one woman, she was caught in the act,
katika uzinzi,
in adultery,
kwani alikuwa anaanza leo?
because she had begun it on that day.
Alikuwa siku zote asikie hukumu kwamba hii si sawa,
Wasn't she feeling the condemnation that's not right?
na anasikiza mahubiri,
And she was listening to the preachings.
lakini leo amefumaniwa, ndio yuko mbio kwa Bwana Yesu sasa,
But today she's been caught in the act. Now she's running to the Lord Jesus
aketi miguuni mwa Yesu.
and sat at the feet of Jesus.
Ni nini?
What is it?
Atakuwa ni vinasemeka na watu wanakuja na mawe. Oh,
Can you even say it and people are coming with stones?
haya, mbona mwafukuza mama wa watu? Huyu tumemfumania.
Oh, we've got her in the act.
Ikabidi akubali, maana amefumaniwa.
She had to accept because she was caught in the act.
Kwani dhamiri yake ilikuwa haimhukumu wakati akifanya hayo?
Wasn't her conscience condemning her when she was doing the act?
Alikuwa hajui si sawa,
Didn't she know that it wasn't right?
lakini mradi ni mzima, ana afya, haumwi mahali.
But provided she's well and she's healthy, she has no pain.
Haleluya!
Hallelujah.
Msiwe hivyo waongofu,
Don't be like that as believers.
itachelewesha baraka nyingi na Mungu kufanya kazi pamoja nanyi,
Your blessings will be late. And God works together with you.
maana Mungu anafanya kazi pamoja na wampendao.
God works with those who love him.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mimi nimejifunza kutoishi maisha ya hila
I've learned not to live deceitfully
tangu niokolewe na Bwana Yesu.
since I was saved by the Lord Jesus.
Mhubiri anapohubiri, nijapoona jambo linanihukumu, sitaki kukaa na hila na hila.
When a preacher preaches, when I see a matter condemning me, I do not want to live deceitfully.
Mahali sipendi, nasema mimi sipendi hapa.
When I do not love, I say that I don't love.
Nataka, lakini siwezi.
I really want, but I can't.
Na kwa kuishi wazi hivyo
But by staying openly, I have been teachable.
nimefundishika mambo mengi. Tabu zangu zilikuwa nyingi, lakini kwa kuwa wazi, kwa kutokuishi maisha ya hila,
My problems were so many, but by being open and not living deceitfully,
nimeokolewa na tabu nyingi ambazo ninyi hamjapitia hizo tabu hizo.
I was saved from a lot of problems that you've not passed through.
Hizo tabu zangu zilikuwa nyingi, ninyi hamjapitia hizo.
Those troubles were so many that you've not even passed through.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, hamjapitia tabu kama hizo.
Hallelujah. You've not passed through that problem that I did.
Ndio kataeni kuishi maisha ya hila.
So you should reject to live deceitfully.
Kila mmoja atengeneze dhamiri yake.
Everyone should amend their conscience.
Amen.
Amen.
Ndio ukisoma tena Warumi huyo huyo 8 mstari wa kwanza,
So when we read the same Romans chapter 8 verse 1,
dhamiri yako itakuwa na hukumu, maana umekosa kwenda sawa sawa na la Kristo.
your conscience will not be pure because you haven't gone according to what Christ wants.
Ndio anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
That's why he said there's no condemnation to them that are in Christ Jesus.
Kwa sababu gani?
And why is it so?
Kwa sababu ile sheria ya Roho wa uzima wa Kristo
Because the law of works
ninayoifuata imeniacha huru na dhambi.
that you have followed has left you free from sin.
Mtu ukawa na hukumu maana ameacha sheria ya Mungu.
One stays with condemnation because you've forsaken the law.
Hukumu hujia ndani ya mtu maana umeenda kando na la Mungu.
Condemnation comes because you've gone contrary to the word of God.
Lakini unapoenda sawa sawa na la Mungu,
But when you go in accordance with the word of God, you'll be very far away from the condemnation of sin because you're following the law of Christ.
utakuwa mbali na hukumu ya dhambi, maana waifuata sheria ya Kristo Yesu. Uishije na dhamiri ya kuhukumu?
You don't stay with the condemned conscience.
Uweje na adhabu rohoni mwako?
You have the conscience in your heart.
Tusomee hapo na hapo pia
Read for us.
Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu aifuataye sheria ya Kristo
One who wants the law of Christ,
anakuwa mbali na hukumu ya mauti.
they are very far away from the condemnation of death.
Dhamiri yake iwe na hukumu kivipi?
Why should their conscience be condemned?
Naye anatenda mapenzi ya Mungu.
And they are doing the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Analiweka sheria ya Mungu moyoni.
They are putting the law in their hearts.
Moyoni mwake Ameweka la Mungu.
In their heart, They have put the word of God.
Sasa awe na hukumu ya mauti kivipi?
So why shouldn't they have the condemnation of death?
Awe na hukumu ya dhambi kivipi?
Why should they have the condemnation of sin?
Na sheria ya Kristo iko moyoni mwake, iko kinywani mwake.
And the law of Christ is in their heart.
Kristo kama huyo haishi maisha ya hila.
So a Christian like that, they do not live deceitfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona kila mwitalo kwa Bwana Yesu, Bwana anafanya,
And you see whatever they ask in the Lord Jesus, the Lord does it.
maana dhamiri yake ni safi.
Because their conscience is pure.
Aombapo hana hukumu,
When they pray, they are not condemned.
hana shaka, ana hakika Bwana amesikia.
They are not doubting. They are sure that the Lord has heard.
Na tena japokuwa kweli hasikii hukumu, lakini aombapo anasema Bwana nisamehe hivyo hivyo.
Even though they are not condemned, but when they ask, they say, the Lord forgive me.
Ashikamani na kule kuwa sawa kwake.
They do not cling to their rightfulness.
Anajua mimi mwanadamu, ni mawazo yangu, nia zangu.
They know that they are human beings, their thoughts and their mind.
Mtu atafutaye kutakaswa na Bwana Yesu.
One who seeks to be sanctified by the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
Because God works with those who are humble.
Hana hukumu, lakini aendapo kumuomba Mungu anatangulia, Bwana nisamehe, maana mimi chini ya jua ni mwanadamu mwenye dhambi.
They are not condemned. And when they pray to God, they first ask forgiveness, because under the sun, there is a human being that is sinful.
Mawazo yangu, menendo yangu, fikira zangu, ijapo dhamiri yake ni safi.
My thoughts, my ways, my thoughts, even though their conscience are pure,
Tena anamuomba Mungu msamaha,
and they are praying for forgiveness from the Lord, knowing that God doesn't hear a sinner.
akijua ya kwamba Mungu hasikii mwenye dhambi, na yeye yuko juu, anajua kila njia za mwanadamu.
And he is above. He knows the ways of every man.
Ndio watu wawili wakaenda hekaluni kuomba Bwana.
So two people went to the temple to pray.
Soma Luka 18.
When you read Luke,
Mmoja akasema, mimi Bwana si kama watu wengine wale wazinzi na walevi na waongo.
one said, Lord, I'm not like the other people, the adulterers.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, tena ninatoa zaka katika mapato yangu yote.
I fast for 2 weeks and I give tithe with all my givings.
Kwa hivyo mimi sina si kama huyu mtoza ushuru,
So I'm not like the publican.
na wako na mwenzake humo ndani.
And they are with other people.
Hata anamuota mimi si kama huyu,
And he's pointing that he's not like the other person because he's a tax collector.
maana huyu ni mtoza ushuru. Pengine mwenyewe alikuwa anasikia, mbona ananiota kidole?
So the other one felt, why are you pointing at me?
Kinasema chuo, alitoka pale hekaluni hakuhesabiwa haki.
The Bible says he was not esteemed righteous.
Kweli unafanya haki,
Truly, you're doing what's right.
unaenda sawa sawa na sheria za Mungu, lakini ili maombi yako yasikiwe, unapomwomba Bwana, Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
You're going in accordance to the law of God. But for your prayers to be heard, when you pray to the Lord, God works with those who are humble.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema Bwana, yule mtoza ushuru alipoenda
So when the tax collector went
kuomba, hata hakuthubutu kupanda madhabahuni.
to pray, he didn't even go.
Anafunga na yeye hata zaidi ya Farisayo, na yeye pia hutoa zaka.
He was also fasting more than the Pharisee, and he also gives out tithe.
Toza ushuru huo ni kazi ameandikwa na
So that's the work that he was just given,
county council waokote ushuru,
just like the county councils to collect the tax.
kwamba ni dhambi hiyo, ni kazi.
And that's not a sin, that's the work.
Lakini naye anatoa zaka.
He also gives tithe.
Lakini anapoenda kumwomba Bwana alisema, Bwana niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi,
But he didn't go to pray to the Lord. And he said, have mercy on me, I'm a sinner.
unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me.
Chuo kinasema alitoka pale amehesabiwa haki.
The Bible says he went out of there being justified.
Alitoka pale amehesabiwa haki.
He went out of there being justified.
Maana ajikwezaye atadhiliwa, na ajidhilie anyenyekeaye
Because whoever uplifts himself will be abased. And one who abases himself, one who humbles themselves, they shall be lifted or uplifted by God.
atakuzwa na Mungu. Hiyo ndiyo siri hii.
That's the secret.
Ndio waweza kuangalia maombi yangu mengi hayajibiwi kwa nini?
So you can ask why your prayer is not being answered.
Nategemea waombaji.
It depends on how you pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiyo dhamiri yako ni safi, hata haikuhukumu na kitu, lakini ukitaka Mungu akusikie, unapomuomba yeye aliye juu, ambaye vyote vilivyomo ni mali yake, dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na anajua mawazo ya mwanadamu na mienendo yote na fikira zake.
Truly your conscience is pure and you're not condemned. But if you want God to hear you, when you pray for him who is above, that everything belongs to him, the whole world and everything is his, and he knows the thoughts of man and all the things and all their thoughts.
Muombe ukinyenyekea, ukijua mimi ni mwenye dhambi.
You pray with humility, knowing that you're a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na wanyenyekevu.
He works with those who are humble.
Watu wasiojidhani wamefika.
Those who do not think that they have attained.
Hata shida imekuja wanashangaa kwa nini inijie.
A problem comes and you ask yourself, why is it come?
Shida imekuja nakubali mimi ni mdhambi.
When a problem comes, you accept that you're a sinner.
Mungu nisamehe uniokoe.
God, forgive me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiwa hivyo utaona maombi yako Mungu anasikia kila wakati.
If it's that way, you'll see God hears your prayers every time.
Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
God works with those who are humble.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Hapo Warumi 8 hapo.
Romans chapter 8.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
Kwa sababu ninaifuata sheria ya Roho wa Kristo,
Because I'm following the law of Christ Jesus
yule aokoaye aponyaye,
that saves and heals.
hata nijapokwazwa mimi najifunza kusamehe, kuachilia.
Even though I'm offended, I learn how to pardon and forgive.
Sina hukumu hapa ndani ya mauti wala ya dhambi.
I do not have the condemnation of death or sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ninaifuata sheria ya Roho wa Kristo.
Because I'm following the law of the law of Christ that says love brethren,
Inasema penda ndugu, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
follow peace with all people.
Watu wote, hata wale wamekutukana, lakini wewe hulipizi matukano.
All people, even those who have insulted you. You should not pay back by insulting.
Niweje na hukumu?
You don't go with condemnation.
Hata shida ikija niwe na hukumu, niombe huku nina hukumu, kwa sababu naifuata sheria ya Kristo imeniacha huru na hukumu ya dhambi na mauti.
When a problem comes and you're condemned, and you pray when you're condemned, because I follow the law of Christ that has let me free from the law of sin.
Maana ninaifuata sheria ya Kristo ile ya uzima isemayo samehe, achilia, usiwe na neno na mtu.
Because I'm following the law of Christ of life that says forgive and pardon. Have nothing against anyone.
Ndio sina hukumu ya mauti wala
That's why you do not have the condemnation of sin or death.
ya dhambi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tena ijapokuwa huna hukumu hiyo, ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, hata maombi yako ayasikie, ujapoomba sema Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Even though you do not have the condemnation, if you want God to work with you, for your prayers to be heard, when you pray, say, Lord, I'm a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Usihesabu haki zako hizo.
You should not esteem your righteousness.
Amen.
Amen.
Kama hao watu wawili walioenda hekaluni.
Just like the two people who went to the temple.
Ukisoma Luka 18,
When you read Luke chapter 18,
ndio mweza kwa uongofu, mna imani kubwa
you can be Christian with great faith
na maombi makubwa makubwa marefu marefu, lakini ushangae mbona Mungu hasikii.
and a lot of long prayers, and you're surprised, why is God not hearing you?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umuombapo washikamana na haki zako na dhamiri yako kutohukumika na haki zako ambazo umezitenda.
Because once you pray, you cling to your rights and your consciousness not being condemned, your rights that you've done.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue inaweza kuwa kwa njia nyingine mawazo yako, fikira zako zimemuudhi Mungu.
Not knowing, maybe in another way, your thoughts are not good before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 15 kuanzia 9 teremke hapo chini.
Read for us Luke chapter 18, verse 9 downwards.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
And he spake this parable unto Certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as the other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week, I give tithe of all that I possess. The publican, standing afar off, will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God, be merciful unto me, a sinner. I tell you this, man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalteth himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni watu wawili hao, kama wewe na mimi leo tulivyo ndani ya hekalu.
These are two men, just like you and me who are right here.
Lakini huyu ana baraka, huyu hana.
This one is blessed and the one is not.
Huyu ana amani, huyu hana amani.
This one has peace, the other one has no peace.
Huyu ana furaha, huyu hana furaha.
This one has joy, the other one has no joy.
Na wote wako ndani ya hekalu.
All these are in the temple.
Mwalimu ni yeye mmoja,
And we have the same master.
na Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Na wote wanamuomba huyo Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
They still pray to the same God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Lakini huyo anasikiwa na huyo hasikiwi.
But this one is heard, this one is not.
Kuonyesha huyo anasikiwa, akitoka humo amebarikiwa, haja zake amepata, huyo hakupata.
Showing that this one is being heard, and when they leave, they are blessed. They get their needs and the other one does not.
Oh, yategemea maombi waombaji.
Okay? But it depends on how you pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anasema mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazinzi, walevi, waongo,
The other ones say, I'm not like other people, extortioners, the drunkards, and the adulterers,
na kama huyu mtoza ushuru.
just like the publican.
Nafunga mara mbili kwa juma na natoa zaka.
I fast twice a week and give tithe.
Okay.
Okay.
Asijue pengine nyumbani kwake anamtenda Mungu dhambi.
Not knowing back home, they sin against God.
Zaka anatoa kweli, sadaka anatoa kweli, anajenga kweli makanisa, lakini pengine ni mdhambi kule nyumbani kwake.
I give out the tithe. I give out the alms. I construct churches. But maybe I sin back home.
Hata watu wanashangaa na mzee huyu.
And people are surprised, this man,
Maana tukiwa kule kanisani ana upendo mwingi kwa watu wengine wa nje,
when we're in church, he has lots of love with brethren.
lakini afika nyumbani si yeye yule.
But once he gets back home, he's not the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuongea kwake na kujibu kwake si kule.
He's speaking and answering is not that way.
Huku nje wa ndugu wanakuona ndugu kabisa,
Outside there, the brothers see you as a brother.
hata wanasema basi nyumbani kwake huyu ndugu kuna amani kabisa.
And they say, in the house of this brother, we have lots of peace.
Lakini hawa nyumbani mwako hawa wanakushangaa.
But the people back home, they are surprised.
Amen.
Amen.
Tena unapoenda magotini,
And once you kneel,
hilo ulioni hilo.
you do not pray about this.
Umetegemea haki za watu wanakusifu.
You've depended on other people's righteousness to praise you.
Kanisani wandugu hawana neno na wewe.
In church, brothers have no problem with you.
Wanasema hodi nyumbani kwako umeamkaje?
They ask you, how have you woken up back home?
Katikati ya wandugu wanakusalimia kwa heshima.
Amidst the brethren, you are greeted with lots of honor.
Maana undugu wa heshima. Sasa wakudharau kivipi?
So why should they despise you?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa moyoni mwako hapa, dhamiri yako ni safi.
But in your heart, is your conscience pure?
Amen. Hapa ndani yako hapa, dhamiri yako ni safi.
Amen. In your heart, is your conscience pure?
Haya, tengeneza hili, maana litakuzuia maombi yako, litakuchelewesha baraka zako.
Now you should amend this, because it will hinder your prayers. It will make your blessings be late.
Ndio Paulo anasema, mimi nasema kweli, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia
That's Paul says he does not lie when his consciousness bears witness
katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
And there is no condemnation for those who are in Christ Jesus,
Maana sheria ya Kristo ile wa uzima
because the law of life
imeniacha huru mbali na dhambi na mauti.
has made me free from sin and death.
Tena pamoja na hivyo, aombapo sema Bwana unisamehe mimi
And together with all that, when they pray, they say, Lord, forgive me.
Kama hao ndugu wawili hao,
Just like these two men.
mmoja ametegemea haki zake,
One was depending on their righteousness,
mwingine yeye japokuwa anatoa anafanya yote haoni kitu.
and the other one was giving, but they do not see it as anything.
Anajinyenyekeza mbele za Mungu.
He humbles himself before God.
Na Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
And God works with those who humble themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
So inategemea maombi yako.
So it depends with your prayers.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are the sons of God.
Na Mungu alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And God say, ask, you shall receive. Knock, it shall be open. And seek, you shall find.
Mbona nitafute nisione?
Why should I not find when I seek?
Mbona nibishe nisifunguliwe?
Why should I knock and it's not open?
Usiwe na maswali hayo.
You should be questioning yourself.
Ndio, hata kama mdhambi waombaje?
Truly, how do you pray?
Na hata si kama nisi, hata kama mdhambi.
You do not feel that you're a sinner.
Mwanadamu yote aliye chini ya jua hapa mbele za Mungu tu wadhambi.
Man who is under the sun, before the Lord we are sinners.
Haleluya.
Hallelujah. But you humble yourself, God works with you.
Kinyenyekea, Mungu anafanya kazi. Ndio mimi nimeishi nikiomba Mungu.
Because I have lived, God of our founder,
Mungu wa mwanzilishi. Kila shida zangu mimi huomba hivi, Mungu wa mwanzilishi.
all my problems I pray to the God of our founder.
Sina nionalo hata nijaribu, jaribu la wapi?
I do not try.
Maovu yangu ni mengi.
My iniquities are so many.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisamehe,
Forgive me
maovu yangu ni mengi.
all my iniquities because there are so many.
Mawazo yangu ni chafu, mienendo yangu ni ovu.
My conscience is not right. My ways are evil.
Rehema zako tuwe Baba wa mbinguni zishuke, uniokoe na tabu hii na tabu hii na tabu hii.
It's only your mercies, O Heavenly Father. It should come down and save me from this problem.
Naona mlango huu.
And I see a way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me.
Asisemi hivyo tu maana nilivyoambiwa niombe hivyo.
I do not say that because I was told to say it.
Ninaamini business kweli.
I mean it as business.
Na kukumbuka mienendo yangu tangu ujana niliyoyafanya na yaona kama ni leo, Bwana nisamehe.
And I remember my life as a youth. I see like today and I forgive.
Si hesabu yaliisha mashariki na magharibi.
I do not say that it was all gone in the east and west.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua Yesu anasamehe na amesamehe.
I know Jesus forgives and he has forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaitwa unyenyekevu.
That's called humility.
Ndio huyu mtoza ushuru akatoka pale amehesabiwa haki,
So this publican left there being justified
maana alinyenyekea yeye.
because he humbled himself.
Hakusema mimi si kama watu wengine.
He didn't say that he's not like other people.
Sema Bwana uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
He said, Lord, have mercy. I'm a sinner.
Ukimfuata anatoa, taweza kuwa kutoa kwake kumepita huyo Farisayo.
When you follow him, he gives. He can even be surpassing the other man.
Kufunga anafunga, taweza kuwa amepita huyo Farisayo kufunga kwake.
He fasts. He's even surpassing the Pharisee.
Lakini ashikamane na kufunga kwake
But he doesn't cling with his fasting or his giving.
wala na kutoa kwake, ajihisi kwamba mimi ni mwema.
He doesn't feel that he's good.
Kitoa amesahau.
He gives and forgets
Nachuchumilia aliyo mbele Kristo aliko.
and races forward where Jesus is.
Ni lipi lingine Bwana sijafanya? Mungu nisaidie kutenda mapenzi yako.
What else I haven't done? God, help me to do your will.
Mtu saa yote anapokea maonyo, mafunzo.
And he prays and learns.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukajifunza jana,
So we learned yesterday,
mtu anayepokea la Mungu anapewa uwezo kufanyika mwana wa Mungu.
one who receives, you're given the power to be a son.
Kionywa anaonyeka,
When you're warned, you're warnable.
hata si kwamba ana unyonge huo, lakini ni onyo, anaomba Mungu nisamehe,
It doesn't mean they have that feebleness, but they pray, God, forgive me
uniokoe na dhambi hiyo nayo.
and save me from that sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Linahubiriwa ni onyo, ni fundisho, dhamiri yake ni safi, lakini anasema Mungu niokoe na neno hili,
It's preached and taught, but his conscience is pure. But they say, God, forgive me and save me from this.
maana uneni bure waniona mimi, tena wajua kesho yangu Bwana, uniokoe na hayo na unisamehe na hayo.
Because they're speaking about me. And you know my tomorrow. Save me from all that and forgive me from all that.
Asemi ni mwingine ananenwa.
He doesn't say there's somebody else being spoken about.
Mtu atafutaye Mungu,
One
atafutaye Mungu
who seeks God,
hasemi hayo ni ya wengine,
they do not say this belongs to someone else,
maana anajua mimi ni mwanadamu, niko chini ya jua, na mwanadamu yoyote aliye chini ya jua ni mkosaji,
because they know that he's a man under the sun. And any man under the sun, they are all wrongdoers.
si muhaki.
They are not righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijaliwa roho ya unyenyekevu una baraka nyingi.
So when you are enabled to be humble, you have lots of blessings.
Maana Bwana Yesu naye anasema mimi sikuja kuwaita wenye haki, nilikuja kuwaita wenye dhambi.
Because the Lord Jesus didn't come for the righteous. He came to call the sinners.
Oh, wewe ni mwenye dhambi,
Oh, you're a sinner?
anakuja anakuokoa.
Then he comes and saves you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Siri hiyo.
That's it. That's the secret.
Tukinasema chuo apendaye mafundisho anapenda maarifa.
The Bible says one who loves teaching loves prudence.
Lakini achukiaye kulaumiwa
But once you hate, it's a great loss.
ni hasara tupu. Tuikatae roho kama hiyo isiwe ndani yetu.
So we should reject such a spirit.
Muombe Bwana akujalie kupokea sasa.
You pray to the Lord to enable you receive.
Lakini ukiona wewe ndani mwako mhubiri anahubiri, wasikia vita, pepo anakuambia wanena wewe.
But if you see in yourself, a preacher preaches, you feel some fights. The devil says that you're being spoken about.
Ni roho ananena jamani.
That's the Spirit speaking.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anajua wataka mema, wataka amani, wataka baraka, wataka uzima.
Because God wants you, knows that you want good, you want peace, you want blessings, you want wellness.
Ndio maana anaonya, anafundisha
That's why he exhorts and teaches,
ili uwe na maarifa ya kufikia baraka hizo unazotaka na uzima huo unaotaka,
so that you can have the skill of getting into your blessings and the wholeness that you want.
ambao Bwana Yesu na Mungu Baba, hayo ndio mawazo yake.
That the Lord Jesus and the Heavenly Father, that's his thought.
Anasema na wazia mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
He says he thinks well of you, so that you have the unexpected end.
Mnitafuta kwa moyo nitaonekana kwenu.
When you seek him, he'll come through.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ndio anasema hivyo katika Mithali hapa 12. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, lakini achukiaye kulaumiwa anafananishwa na mnyama.
One who loves teachings loves knowledge, but one who hates to be warned, he's like an animal.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnyama anamchunga, maana wajua kule kuna hatari, yeye anaruka.
An animal, because they know there is danger,
Ndio anaenda mbio kabisa, hataki kuchungwa yeye.
then he runs very fast. He doesn't want to be tethered.
Mbuzi hiyo nayo.
That's a goat.
Mara wasikia yeah, me.
And you hear some sounds because they have met a python, and you knew this is not the right place.
Amekutana na chatu. Na wewe ulijua huku huku si kuzuri huku. Unamchapa viboko mchunge angaa atoke huko aje huku.
So you make them go to the other side.
Anachukia, anaona mimi ananikataza kwenda kwenye sinono, kwa nini hapa?
So you go to the other side.
Anaruka huko manyasini huko.
Then he jumps to the other side
Anang'ata.
and then taken away.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, huwezi kumtetea maana ukienda mbio ataachwa huyu ufuatwe wewe.
So you cannot defend because you'll be followed.
Mchungaji anasema shauri yake mbuzi huyo.
So the shepherd just says it's all up to him, up to it.
Maana unaweza kumfuata huyo, kumbe kuna mwingine yuko hapa.
Because you can follow it and then we have another one.
Naye ana njaa naye.
And it's also hungry.
Bora ni heri niende hasara na kondoo hiyo.
It's better to lose that one goat because it's already captured.
Maana imeshikwa tayari. Anaachwa, analiwa na chatu.
And it's left to be eaten up by the python.
Na alichungwa, alionywa, lakini akakasirika akaenda hivyo.
And it was tethered and it was warned, but he went to another place.
Ndio muwe humu watu wapokeao ni maonyo, ni mafundisho, ni nini?
So you should be here, people who receive the warnings, teachings.
Ni kwa ajili ya wokovu wako kesho.
It's because of your salvation tomorrow.
Yaweza kuwa huyaoni sahihi wala ukishiba waona ni amani, lakini yanenwa kesho yako.
Maybe you're not seeing it right now and you're being filled. You see you have peace, but it sees you tomorrow.
Pepo anakuambia ukienda kule utapata raha na amani,
The devil tells you when you go there, you'll have peace and happiness.
tabu hii haitakuwa tena.
This problem will not be there anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani haonyeshi mtu upande ule wa pili wa maisha,
Because the devil doesn't show you on the other side.
anakuonyesha upande mmoja tu wa mazuri.
He just shows you the good side.
Utafaulu, utaokoka, utafaulu, utaokoka.
You'll be successful, you'll be saved.
Haleluya. Ndio muwe humu watu wanyenyekevu wapendao mafundisho.
Hallelujah. So you should be here. People who are humble, who love teachings.
Tusomee hiyo Mithali 12 mstari wa kwanza.
Proverbs chapter 12, verse 1.
Apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Whoso loveth instruction loveth knowledge, but he that hateth reproof is brutish.
Pendaye mafundisho hupenda maarifa, lakini achukiaye kulaumiwa anafananishwa ni kama mnyama.
One who loves instruction loves knowledge. One who hates reproof is brutish.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mchunga aende manyasi mazuri, anaruka anaenda kwingine.
And the shepherd to go where there's good grass.
Ndio tumechungwa
So we've been taken care of,
na tuendelee kuchungika.
and let's continue taking care of ourselves.
Amen.
Amen.
Mhubiri amewekwa
A preacher is put in place
mwangalizi
as a seer,
na amepewa onyo hapa na Mungu hapa.
and he's been given a warning by the Lord.
Kisoma Ezekiel 33.
When you read Ezekiel chapter 33,
Ndio hata ukanikataa, Mungu akituma kuonya naonya.
when he sent to warn, he warns, so that you can be saved from this sin.
Niokoke na dhambi hii hii. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aangamie, maana nilileta upanga na wewe hukusema.
For one to perish, because the sword was brought and you didn't say it.
Akiangamia, damu yako itajua kwako.
Once you perish, then the sin is upon you.
Umuomba Mungu wa mwanzilishi, nijalie nisiliache neno lako kuanguka chini unalolihimiza kunena, kuonya, kufundisha.
So I pray to the God of our founder, enable me not to forsake any word that you want me to warn and teach.
Hata unikatae nitanena.
Even though you refuse, I'll do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata unikatae,
So people should refuse,
hata usinisalimie,
even though you do not greet me, because I've warned.
maana nimeonya. Huwa nataka kuokoka na hili neno hili na upanga huu.
I want you to be saved from the sword.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wahubiri, msiache kuonya watu makanisa, hata akupe mkate
And preachers, don't stop warning people, even though they give you bread
na wasikia kuonya kanisa kwa jambo lolote lile.
and you feel to warn the church in any matter.
Umewekwa kuwa mlinzi.
You have been given to be a watchman.
Nahubiri dhambi kwa kuogopa, maana watu wanasema mnahubiri dhambi mno, kila siku ni uzinifu tu, kwani dhambi haiishi?
You preach the sin while fearing, because they say you're preaching about sin every time. You speak about adultery, it's there, and it shall be forever there.
Haiishi, iko na itakuweko maadamu shetani yuko, dhambi iko.
Because the devil is there, then the sin is also there.
Ndio maana mwanzilishi amesimama hapa akasema dhambi ihubiriwe, muhubiri dhambi makanisani.
That's why our founder mother stood here and said, you preach about sin in the churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Achokaye achoke na apendaye aende mbele.
Whoever loves, whoever hates, let them hate, and whoever loves, let them move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanituma Krismasi kuonya neno hili.
God sent me through the Christmas to warn this word.
Nikasikia anahimiza, soma mambo ya Walawi, azinie na mke wa mwenzake anafanya dhambi.
And I felt that you should read about one who commits adultery with another woman does a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alalaye na mwanaume mwenzake kama alalavyo na mwanamke amelaaniwa, maovu, watakufa wote wawili.
One who sleeps with a woman, a man, just like the way you sleep with a man and the woman, it's sin.
Imeandikwa hapa, na mambo hayo yako yanafanyika duniani,
So these things are still there, and they're still being done in the world.
na Mungu alijua hata humu watu wako namna hii ndani ya kanisa lake duniani wako
And God knew that these things are there. In his church, the people are there.
ni waimbaji, wanapiga makofi, wanakula meza za Bwana, tena wanafanya maneno hayo hayo.
They're singers, they're clapping, and they're eating the table of the Lord, and they're still doing the same thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Umewekwa mlinzi.
You are now a watchman.
Anasema mtu asipoonyeka
He says, when one is not warned,
akiangamia haya lake mwenyewe.
when they perish, then the blood is upon them.
Lakini mlinzi onya.
But as a watchman, you warn.
Naposema upanga unakuja, usinyamaze.
When you say the sword is coming, do not keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine huja anakupa tayari bahasha kubwa,
Others come and give you a very good
alafu ndo anasema mimi kazi yangu inaharibika.
envelope, and they say, my works are not good.
Lengo usimchimbe,
For you not to get into them deeply.
usiseme mengi kwake.
You should not say a lot of things to him.
Mwambie ndugu, wewe unastahili baraka wewe.
That you say, brother, you deserve lots of blessing.
Mtu uliyefanya lile na ukayafanya maendeleo yale na maendeleo yale.
You did this and that.
Mwe mtu huyu ni mpango wa kando inamsumbua huyu.
And this person, infidelity is upon him.
Gari zake wapandao ni wa nje, si hata mama haingii gari yake.
His car, it's the other side lovers who get into it and not the wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapingwi bure na haya maneno haya.
He's not smitten with all these things.
Namwambia simama tukuombee, unastahili baraka.
And you say, let's pray for you because you deserve the blessings.
Umeacha kuonya, upanga unakuja huu.
You've now stopped warning and the sword is coming.
Niliona ndugu mmoja siku moja
I saw one brother one day.
ana urafiki wa ndugu, ana maendeleo, kazi zake zinafanikiwa, wakawa marafiki kabisa, marafiki wakubwa.
His works were good. And they were very great friends.
Hata ndugu akija mkutanoni analala kwake,
When they come during the crusade, they sleep at his place.
ni marafiki wakubwa kabisa.
They were two great friends.
Anabariki ndugu huyo,
And they blessed that brother.
lakini tukawa mahali tunamwona ndugu huyo ana njia mbovu
But we saw that this brother has some evil ways,
ambazo kesho zitamharibia kazi zake.
that tomorrow it's going to destroy his works.
Mimi najua mimi ni mdogo, siwezi kumuonya mtu,
I know I cannot be able to warn him.
ni mshirika kama yeye,
He's just a follower just like me.
Lakini yule ndugu yule ambaye ameshikamana urafiki na yeye anaweza kumwonya yule akamsikia.
But that brother that is a friend to him can warn him and he will listen.
Maana ana mwenendo ambao utaharibu kazi zake kesho.
Because he has issues, it will destroy his works tomorrow.
Nikamwambia huyo ndugu, yule rafiki yako yule,
I told him, brother, that friend of yours,
mimi namuona ana mwenendo fulani,
I feel that he has a certain manner of life.
na naona wewe anaweza kusikia wewe ukimuonya.
And I think he can listen to you.
Utamuona na mwenendo huko nje ambao si sawa.
We have seen some ways that are not right.
Akasema shauri yake, kwani yeye asikizi mafundisho?
And he said, it's all up to him. Doesn't he hear the teachings?
Si mafundisho yanafundishwa wazi na watu wa Mungu, si yeye mwenyewe asikie mafundisho kanisani?
And we are taught openly. Why doesn't he listen to the teachings?
Nikanyamaza.
And I was quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana namletea badala ya unga
Because he's being brought for a bale of flour and some assistance.
msaada kwake. Sasa anaona nikimuonya
So he feels when he warns him,
haya sitayapata tena.
I will not receive all these good things.
Na ndugu huyo alifika mahali kweli kwa mwenendo huo alikuja akadidimia vuu, ikawa uwezo wa kubariki yule hana tena.
And that brother got to a point with those ways, he came and had a lot of destruction. And the power, he couldn't have the power of blessing the other brother.
Na ndugu huyo akakata urafiki na yeye ke.
And the friendship now came to an end.
Mbona hamkaribishi tena nyumbani kwake?
Why not welcoming him to your place?
Maana sasa ameishiwa, akija hodi hana angaa mkate, hana angaa kilo ya sukari.
Because he's bankrupt. When he knocks, he has no bread. He has no kilo of sugar.
Akaacha kusema karibu ndugu mpaka leo.
And he wasn't even welcoming the brother anymore to death.
Msiwe na urafiki kama huo.
Do not have such kind of friendship.
Huko si kupendana.
That's not loving one another.
Hata kama mtu rafiki yako anakubariki mikate na ana mwendo, muonye.
If someone is your friend and giving you bread, you should warn them.
Umeokoa roho yako na upanga.
You have saved that soul.
Mimi sina urafiki kama huo.
I do not have such kind of friendship.
Hata tukatembea na wewe, hata unilishe mikate, lakini unapoona njia mbovu nakwambia hapa sitaki, hapa kama na maneno kama yote usinifuate.
Even though you feed me bread, but when I see any evil ways, then I'll tell you not to follow me.
Kaa na mikate yako.
You should stay with your bread.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiwe hivyo, huko sikupendana huko.
Do not be that way. Don't be that way.
Nasema shauri yake si ana kama mafundishoni.
And you say he stays in the teaching, and the preacher is preaching in church.
Si mhubiri anahubiri kanisani. Pengine ungemwambia ndugu, unasikia hili na hili, mbona?
You could have told the brother, I've had this and that.
Mungu angemjalia kupokea.
Why is it so? And when he's unable to receive,
Mungu angemjalia kupokea, pengine angekupokea wewe.
then he could have been able to receive you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi msiwe hivyo.
Do not be like that.
Muwe watu mnapendana, mnaonyana.
Be people who love one another and warning one another.
Si mhubiri tu peke yake anayeambiwa hiyo.
Not only the preacher who does so.
Hata wewe unaweza kuwa na rafiki yako, marafiki kweli, mnafanya biashara kweli, ana mawazo mazuri anakupa, anakufaidi kwa mambo mengi, lakini unapohisi ana njia za kumpoteza ambazo kesho ataharibikiwa tena akose ufalme wa mbinguni,
You can also be having your friend and your friends. You're doing business together. He gives you very good thoughts and benefits you in so many ways. But when you feel they have crooked ways, that tomorrow something will happen and they miss out the kingdom of heaven,
usinyamaze kumuonya kama ndugu.
do not hold your peace.
Biblia inasema wazee waonye kama baba na wamama wazee kama mama, na vijana waonye kama ndugu, ndugu wa kike nao waonye kama wadada.
The Bible says the elders should warn like fathers, and the elders like the mothers, and the young men, you warn them like brothers, and you are warned like the sisters.
Haleluya.
Hallelujah.
Si vita, si ukali, si
It's not harshly or fights, but brother or sister,
lakini ndugu dada, njia kama hizi na hizi na hizi
these ways,
usiwe nazo, itakuharibia kesho.
you should not be having them. It will make your future not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa tumeokolewa na mengi ambayo yangetufanya tusiwe hapa kwa maonyo ya baba missionary na watu wa Mungu.
We are here. We have been saved from so many things that would have made us not here by the warnings of missionary and the people of God.
Ndio maana tuko mpaka leo.
That's why we are here to date.
Hao wangeficha maonyo, wahubiri tu amani, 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 hata mimi nisingekuweko.
If they could have hidden the warnings and preach about peace and peace, I could not be here.
Lakini onyo la baba mchungaji, huyu Rimba amekuwa shetani, aende zake, ndio limenifanya niwe hapa leo.
But the warning I was given by Mchungaji, this Rimba is a devil. Let him go his way. That's what has made me be here today.
Huko ni kupendwa.
Now that's love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ilikuwa ni Jumatano, watu wameketi kama hivi.
And it was a Wednesday like today.
Tena walikuwa wengi siku hizo.
And there were so many people.
Wahubiri wamejaa.
The preachers were so many.
Huyu amekuwa shetani, aende zake.
Now this is a devil. Let him go his way.
Onyo hilo ndio limeniweka mpaka leo.
I've put that warning to death.
Likaniokoa na mengi.
And it saved me from so many things.
Na angenyamaza aseme labda nikamwonyesha atatoroka, ataacha kazi, na aache.
If I was quiet and say, if I tell him he'll run away, if it's forsaking the work, let him do so.
Kwani bila mimi kazi haziendi. Kazi za Miracle hizi useme bila mimi zitaharibika.
And the works of miracle, you think if you're not here, it will be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii Miracle usione umepewa karama fulani
If you're given a gift here in Miracle, and you say, without me, this work cannot happen.
ukasema bila mimi kazi haiwezi enda. Baba mwanzilishi aliomba kitambo,
Our founder father saw that long time ago.
kazi hailali.
The work doesn't go without being done.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nafasi Mungu amekupa, itumie karama hiyo kwa nafasi yako hiyo, kwa muda Mungu amekupa nafasi hiyo.
This is a chance that God has given you. You put that gift into use with the space that God has given you.
Lakini usiseme bila wewe kazi haiwezi kuenda.
But do not say without you the work will not be done.
Itaenda mbele tena, yaenda mbele na itaenda mbele,
It will go forward and go forward and go forward.
maana ni ya Mungu, si ya mwanadamu.
Because it belongs to God and not man.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakaambiwa Ibrahim, mtamwinuliwa hata mawe.
People were told that even the stones will be lifted.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe humo watu wapokeao,
Therefore, be people who receive.
wapendao mafundisho.
Those who love teachings.
Msiwe humu onyo limetokezea mnatafuta na nani anayenena.
Do not be here. A warning has been given out and you seek who is being spoken about.
Na huwa hukulipokea, waona ni la mwingine.
And you did not receive it, you thought it's for somebody else.
Alikuhukumu, mwambie Bwana anisamehe na uniokoe na neno hilo lisinipate maishani, uniokoe na baya hilo, uniokoe nisianguke katika mabaya hayo.
If it doesn't condemn you, just tell God, forgive me and save me from that word. Let it not get me into my life. Save me from that evil. Save me not to go into that evil.
Usitafute ni nani huyo,
Do not seek who it is.
pokea.
You receive.
Mwanadamu hafai kwenda huku na huku na huku.
As a man, you should not be going here and there.
Mwanadamu hafai kuingia hapa.
A man should not get into this place.
Unapotafuta ni nani, huwa kuingia ndani mwako.
When you seek for whoever it is, it's not got into your heart.
Unaona unakosa uwezo wa kuokoka na dhambi, itakujia kesho, huna maarifa.
Then you lack the power to be saved from sin. It will come upon you tomorrow. And you do not have the skill or prudence.
Lakini nasema apendaye mafundisho anapenda maarifa.
And they say whoever loves teachings loves knowledge.
Ndio utakuta Wakristo wengi wako humu wamekuwa kama watoto wadogo.
So many Christians are here and they are like kids.
Wamekuwa watoto wadogo leo, wakitupwa huku na huku,
They're like babies today. They're being tossed to and fro
maana walipokea wokovu huu kama sheria tu, kuungama dhambi kama sheria, kwa sababu wamepokea hii ndio haki ya Mungu.
because they received this like law, confessing just like a law, because they have not received it like it's the law of God.
Wanakuja kuungama dhambi kwa ajili ya yale maombi tu, maana mhubiri wa Miracle bila kumwambia neno hawezi kuomba.
They come to confess sin because of the prayers, because the preachers in Miracle cannot pray if you don't tell them.
Lakini si kwamba wamepokea hii ndio njia ya utakaso, si kwamba wako tayari kuokoka na ubaya huo.
But they have not followed it as a way of cleansing. They are not ready to be saved from that evil.
Ni vile mgongo unauma, ni vile kifua hakina amani, na bila kunena neno basi huwezi kuombewa.
It's because they have no peace in their hearts and backache. And without speaking a word, then you cannot receive the prayers.
Unene neno, usinene neno, sisi tunaomba sisi, mradi huna neno tunaomba.
Whether you speak or not, we just pray. Provided you have nothing, we'll pray.
Kuna lazima useme neno, mradi unaamini Mungu na yeye ndiye tumaini lako, na umemjia na umeitana, tunakuombea.
It's not a must for you to speak anything. Provided you believe in God, and He is your hope, and you've come upon Him, and you have called, and we pray for you, and the judge is God.
Mwamuzi ni Mungu. Sasa pia naye ni Mungu, si mimi.
And the one to do the righteousness is God.
Hatukose kuomba kwa nini?
Why should we not pray?
Na pia naye ni Mungu.
And it's God who gives it.
Hata tuseme sitakuombea maana hujasema neno, kwani mimi ndiye ninayepeana?
If I say that I do not pray because you haven't said it, am I the one who gives you anything?
Apeanaye ni Mungu.
It's God who does.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndugu huyo ameamini Mungu huyu.
And this brother has believed in God.
Na Yesu anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And Jesus says, come you who are heavenly burdened, and you're burdened, and I'll give you rest.
Amekimbilia Mungu wao.
And that's what the Bible says.
Kwa nini tusiombe?
Why shouldn't we pray?
Lakini sasa kupata Mungu ndiye apeanaye, si mhubiri apeanaye.
But for you to receive, it's God who gives. It's not the preacher who gives.
Kwa hivyo hujapokosa, si kwamba mhubiri sasa ndiye amefanya ukose.
So even though you're wrong, it's not the preacher who makes you miss out.
Ni Mungu ndiye hajatimiza.
It's God who fulfills it.
Na si kwamba hatatimiza, si kwamba ombi halikusikiwa.
And it doesn't mean he won't. It doesn't mean that you've not been heard.
Yaweza kuwa Mungu si kwamba hatakupa, amesikia hata atakupa, lakini anakuangalia.
It doesn't mean that God will not give you. He's heard and he'll give you, but he's watching you.
Je, utaniamini mimi?
Do you believe in me?
Akuone ile imani waitia kwa matendo.
Let him see you, that you're putting the faith into action.
Akuone ile imani umeitia kwa matendo.
Let him see you. You're putting the faith into action.
Matendo ya kuvumilia, ya kungoja.
The deeds of being patient.
Shida iko, mateso yako, lakini akuone watia matendo.
There is a problem and tribulations,
Asante Bwana.
but let him see you that you're keeping the faith and making you, and you're cheerful.
Akuone unachangamuka. Hata akushangae Mungu anachangamuka.
And God will be wondering that you're being cheerful.
Shida iko, lakini wachangamuka kana kwamba imeondoka. Hayo ndio matendo hayo.
The problem is you're being cheerful even though the problem is there.
Kule kuchangamuka na kuimba imo nguvu, na shida iko, hayo ni matendo ya imani.
Being cheerful and saying there is power and there is a problem. Now those are the deeds of faith.
Mungu anafurahi, ananiamini mimi, amepata.
And God is happy. And He will.
Unaona kesho amefanya,
And then you see them having got tomorrow.
maana umetia imani kwa matendo.
Because you've put the faith into action.
Kufurahi siku zote,
And you rejoice at all days.
si kwa sababu shida imeondoka tunasema asante.
Not because the problem is gone, that's why you say thank you.
Shida iko, unamwambia Bwana asante.
You say the Lord thank you even though there's a problem.
Hata akuonaye hahisi unaumwa mahali, anaona ni sawa, kumbe mgongo unapiga kuu, kumbe kichwa kinahita tu na mgongo unapiga,
When someone sees you, they don't feel that you're not happy. And you still have a backache, but you're still thankful.
lakini waimba kana kwamba kila kitu ni sawa.
But you're singing as if everything is okay.
Hayo ni matendo ya imani.
Those are the deeds of faith.
Lakini mwingine akiona bado mgongo unaita, anasema mhubiri aliomba, labda Mungu akusikia.
But one says that the preacher prayed and God didn't hear.
Kumbe ni Mungu anapima, je, unaniamini mimi?
But God is proving your ways. Do you believe in me?
Kimebaki sasa kutia imani kwa matendo.
Are you putting the faith into action?
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi ni matajiri wa mafundisho.
You are rich with the teachings.
Na wafundisha mimi nimepita kwa mitihani hiyo mingi.
I have passed through those tests.
Ndio mwisho nipone asima.
For me to be healed of the asthma, it came the critical one.
Ilikuja ya kifo yenyewe. Na mashetani wanasema hufiki saa 6, hufiki saa 6.
And the devil were telling me that you'll not get to midnight.
Na sauti hiyo ilianza 2001 mwezi wa 6.
And that voice began in 2006.
Wewe utaingia 2002.
You'll not get to 2002.
Mimi napinga tu.
But I'm still opposing.
Na hali yangu ilikuwa mbovu.
And my condition was critical.
Kando na asima, mwili wangu hauna amani.
And my body had no peace.
Asima mara ina amani mwezi mzima, mara imerudi, mara wiki ni mzima, mara imerudi.
And sometimes the asthma is gone and back. One week I'm well, another week I'm sick.
Mwili wangu hauna amani.
My body has no peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitazama hivi kweli, ukisikiza hizo hali kweli ni za kukuona kweli sitaingia 2000.
If you observe this and listen to those voices, truly you feel that you'll not get to that year.
Lakini nashikisha wahubiri wananiombea.
But I tell the preachers and they pray for me.
Huku naimba tu imo nguvu, nguvu.
Well, singing there is power.
Nikisema hapa kuimba ni kama niko sawa na nimekesha na asima, viungo havina amani, najifurahisha kwa Bwana moyoni nikisema sikuitwa kufa na magonjwa ya laana, najifurahisha kwake.
When I stand here to sing, it's like I'm very much okay. And I've stayed all night with asthma. My limbs are not okay. But I'm rejoicing in the Lord. In my heart I say, I wasn't called to die of the disease of a curse. I rejoice in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi.
God of our founder.
Ndio ije ipone usiku wa kuingia 2002,
So for it to be healed, the day before 2002,
tarehe 31 kuingia 30 tarehe 1, ilikuja ile ya mwisho kabisa, na ilianza tarehe 30
that was 30th December to 1st January, then the critical condition came to me, and it began on 30th,
jioni yake.
that evening.
Nikaamuka mchana kutwa, usiku wote mpaka saa 6 za usiku, tunaingia tarehe 1.
And I had the whole day and the whole night until 12 midnight. We'd got to the new year.
Ilikuja ile kabisa kifo chenyewe.
A critical condition of the asthma attack.
Kumbe maombi ya watu wa Mungu imesikiwa.
So the prayers of the men of God was heard.
Imebaki sasa kutia imani kwa matendo.
It was for me to put the faith in action.
Mashetani wanasema huingii tarehe 1.
The devils tell me you'll not get to the first.
Nawaambia kuingia au kutokuingia ajuaye ni Mungu wao.
I tell them getting it or not, it's God who knows it.
Shetani, hata wewe hujui kufa kwangu ni lini.
You devil, you do not even know the day of my death.
Naongea kana kwamba namuona.
I'm speaking like I'm seeing him.
Mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I wasn't called to die of the diseases of a curse.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus came for me to have life and have it abundantly.
Hayo niliyaongea hapa moyoni,
I have spoken that in my heart, not speaking it loudly.
si kwa sauti kusikika. Kule moyoni napingana na shetani.
I am opposing the devil in me.
Hata mama watoto yuko hapa hajui naongea, maana nimelemewa na pumua juu juu huku.
And my wife was beside me, but she didn't know because I was just breathing with a lot of difficulties.
Kumbe ikawa imebaki imani, matendo sasa, kukiri uzima na hauko, kukiri amani na haiko.
And it was faith remaining, and then the deeds. And confessing life even though it's not there. Confessing peace even though it's not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia saa 6 nimezimia kabisa.
At midnight, I had fainted.
Kama ni huko duniani unapelekwa ICU.
If it's in the world, you're taken to the ICU.
Maana fahamu zimeenda, si mimi tena.
I have no understanding.
Nimeugua mpaka nasikia nimechukuliwa.
I have even been taken away.
Kumbe Ndio dakika ya mwisho sasa ugonjwa kuchukuliwa na Bwana Yesu.
That was the last time that the disease was taken away.
Lakini inaingia saa 6 za usiku,
It's now midnight.
watu wanapiga madebe huko,
People are rejoicing.
Kumbe ndio inafika saa 6 za usiku.
Now it was midnight.
Nasikia watu wanapiga madebe na bado zinalia putu putu huko mbali.
I had people making the fireworks.
Huko niliko mbali nasikia
Where I was, I was hearing people cheering
huko mbali.
very far away,
Maana ilikuwa bado hiyo roho sasa pale.
because it was only the soul remaining.
Aliyeizuia ni Mungu.
It's only God who was holding it.
Maana shetani alipewa mamlaka kwa Ayubu, lakini akaambiwa chunga roho yake.
Because the devil was given the chance, Job, and he was told to not get into the soul.
Mwili gusa popote pale, lakini roho chunga.
Touch the flesh in any part, but you should be careful about the soul, because it getting out without me saying that it should be taken.
Hana mamlaka yako kutoka bila Mungu kusema itoke. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
So people are cheering,
Kafahamu kakaja, kafahamu kutoka mbali.
and the understanding came from very far.
Siwezi.
I can't.
Nikafungua macho.
I opened my eyes,
Napumua kule juu.
and I was breathing with a lot of difficulties.
Hao wanasema hey.
And people were cheering. They were cheering.
Wanashangilia, wameona mwaka mpya.
They have seen the new year.
Kachukua kibiriti nikawasha.
I took my matchbox, lit it.
Hapo ukutani kuna saa kama ile, nikawasha.
There was a wall clock.
Saa 6 inaanza kugonga kwenda dakika moja.
It was midnight, just 1 minute past midnight,
Maana siku inaanza saa 6 za usiku.
because a day begins at 12 midnight.
Kwa hivyo wao wanashangilia kwamba wameuona mwaka mpya.
So these are cheering because they have seen the new year.
Saa 6 imefika, imeanza kugonga na dakika moja.
It's 1 minute past midnight,
Kafahamu ikaja.
and the understanding came.
Ikiwa hao wanafurahi wameona mwaka mpya, sasa wewe umeuona mwaka mpya?
If these people are cheering that they have seen the new year, but you've also seen the new year.
Nimeuona kweli mwaka mpya.
I have truly seen it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yanazungumzwa hapa ndani.
All those things are being spoken in my heart.
Siwezi hata kuongea, maana kuongea unakata pumzi.
I cannot even be able to speak.
Nikasikia furaha kule ndani.
I was so happy in my heart.
Sasa mimi nimeona mwaka mpya.
I have seen the new year.
Ninaugua.
I'm suffering.
Mama watoto wameketi pale kwa kitanda.
And my wife was seated next to me.
Nataka usingizi kamekuja.
And she had dozed off.
Oh.
Okay.
Asante.
Thank you.
Si asante ya kuzungumza, ya asante ya huko ndani.
Not speaking it, but in my heart.
Maana kule kusema asante utakata pumzi.
Just saying thank you, I'll not be able to breathe.
Maana pumulia huko juu.
I'm breathing with a lot of difficulties.
Hallelujah.
Hallelujah.
Saa 6 hiyo nikasikia amani mimi nami nimeona mwaka mpya.
At that midnight, I felt the peace that I've seen the new year.
Nikasikia piga magoti hapa chini.
I felt like I should kneel down,
Kanyumba ketu kale ni mavumbi na kastulu pale nikaweka.
and it was dusty, and just a small stool.
Nimwambie Bwana asante Mungu wa mwanzilishi kwa kunipa kuona mwaka mpya.
I say thank you to God of our founder for enabling me to see the new year.
Kapiga magoti.
I knelt down.
Sasa hiyo asante nilisemea kule moyoni, siwezi kusema asante.
So I said thank you in my heart.
Kupiga magoti hivi nilisemea kule moyoni asante.
When I knelt down, I said thank you in my heart,
Ulikuja usingizi mzito.
and then I dozed off.
Ndio ule usingizi mzito ilikuwa ni operation ya Bwana Yesu kusafisha zile njia zimezibwa na shetani.
I dozed off. It was the operation of the Lord that was cleaning all the ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Kulikuja kama vile mtu anataka kufanyiwa operation mpaka asisikie maumivu.
It came like someone who wants to be operated on, not to feel any pain.
Basi niliona nimeshikwa na jisingizi zito.
So I slept heavily
Basi hapo kabisa hapo kwa stool hapo.
while kneeling on the stool.
Kuamka
On waking up,
ni saa 12.
it's 6 a.m.
Kumekucha.
It's now dawn.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha nilikuwa nimepelekwa mbali.
Showing that had been taken very far away.
Nashangaa niko wapi hapa?
I was surprised. Now, where am I?
Na aliyeketi pale ni nani?
And who is that seated there?
Na niko wapi hapa?
And where am I?
Nimesahau, sijui niko wapi.
I've even forgotten where I am.
Sijui niko wapi.
I do not know where I am.
Nasikia amani tu.
I feel so much peace.
Yaani kifua si mgonjwa tena.
I do not feel any sickness on my chest.
Na ile raha naisikia sijaisikia tangu kuzaliwa.
And the joy I feel, I have never felt it.
Pengine labda nilipokuwa mtoto mchanga basi nasikia Nasikia amani haiko.
It's like I was a small child. I feel a lot of peace.
Amani ambayo haiko, sikujaiona.
Because
Na mwili nasikia amani.
In my body, I feel a lot of peace.
Zamani nilikuwa nikiugua usiku mmoja, nikiamka nimechoka, lakini ni tangu juzi, lakini nasikia amani
And if I suffer in that way, when I wake up, I'm so tired. But from the other day, I feel a lot of peace.
kutoka mautini kuingia uzimani, kutoka mautini kuingia uzimani, kutoka mautini kuingia uzimani.
I'm from death. I'm now in life. I'm from death, getting into life. From death and getting into life.
Mungu wewe mwanzilishi, Yesu ni yule jana na leo na milele na milele.
The God of our founder, Jesus the same yesterday and today and forever and evermore.
Mbona mmejaa wasiwasi na hofu?
Why are you full of fear?
Maana mmeacha kupokea.
Because you've forsaken receiving.
Mwambia mama, Bwana asifiwe.
I told my wife, praise God.
Akasema Bwana asifiwe.
And she said, praise God. Amen.
Umepona? Namwambia nimepona.
Are you healed? I told her, yes, I am.
Umepona wewe? Sasa nipikie chai.
So prepare tea for me.
Yaani bado nashangaa niko wapi?
I'm still wondering where am I?
Na huyu nayeongea naye ni nani? Na huyu ni nani?
And who is this?
Ni nani?
And who is that?
Yuko hata anaondoka anaenda na mshangaa ni nani?
And she was going. I'm wondering who she is.
Nimetoka kwa sitting room ketu, watoto wameamka badadi, lakini bado na network haijakuja.
And the kids were saying, Daddy, but I'm not having the understanding.
Ni nani? Hawa ni akina nani hawa?
Who are these people?
Okay, kwa mbali ni kama watoto, lakini ni akina nani?
Okay, these children, who are they?
Watoto.
These children.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkanda haujafunguka.
And then I now got the understanding.
Yaani muujiza mkubwa, niko wapi na?
I was wondering where I was.
Kama mtu aliyeenda Ulaya miaka 20 sasa amerudi kwao Kenya na aliacha Franco yuko humu leo amekuwa.
It's one who has gone to abroad like for 20 years and come back to Kenya and left Franco, and he was still very young.
Na ni wewe kweli?
And is he the one?
Ni wewe kweli mzee Ndegwa?
Are you the one?
Ni wewe, ni mimi? Maana anaona wako tofauti.
Oh, yes, I am. Because I see them so different.
Ndio hali niliyosikia mimi baada ya kutoka kifoni.
That's the condition I had after the suffering.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of our founder. He is a God of works.
Usiogope, yuko pamoja nasi.
You should not fear, he is with us. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tumuombeni Mungu
Now let's pray to God
timizie hao haja za mioyo yao.
to fulfill their heart desires.
Ukame umezidi ndugu zangu.
And we have a lot of drought.
Kama muangalie maruninga na mnaona umekuja kwako, umefika kila mahali.
If you look at the screens, and it's now everywhere.
Tumuombeni Mungu wetu atusamee, dunia ina maovu mengi.
Let's pray to the Lord because the world is full of iniquities.
Mauaji yamezidi, damu inamwagika nyingi duniani.
There is a lot of bloodshed in the whole world.
Mchinja mtu mwenzake si kitu, mtu kuangamiza jirani yake si kitu.
Slaying someone is nothing. One to destroy the neighbor is nothing.
Haya yote Mungu anayaona.
All this God is seeing it.
Anasema mvua itakuwa mavumbi, mvua yenu kwa sababu ya maovu itakuwa vumbi.
He says the rains will be dust. Because of the iniquities, the rains will be dust. If we do not pray,
Tusipoomba, tumuombeni Mungu asamee dunia, maasi yaliyoko, maovu yaliyoko, damu zinazomwagika sio za hatia.
let's pray to God to forgive the world and all the iniquities and all the evil and the sins that are there.
Bwana asamehe, rehema zake zishuke jamani, anyeshe wingu la rehema kote huko.
Let the Lord forgive. His mercies to come down so that he can rain mercies.
Mifugo inakufa, ndugu zetu katika nchi wanakula majani, wanachemsha majani wale huko kwingine kwingine.
We have the livestock dying. Our brothers are eating herbs so that they can eat the herbs because there's nothing to eat.
Mungu arehemu,
Let the God have mercy
ashushe wingu la mabawa yajae maji.
and bring the rain so that our wells are filled with water.
Haleluya.
Hallelujah.
Na majani ya kondeni yamee.
And for the grass to grow.
Bwana asamehe, asamehe Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
Let God of Abraham, Isaac, and Jacob forgive. Let him forgive.
Asamehe, ni wanawe sisi.
We are his sons.
Waswahili walisema mwana kinyelea paja halikatwi.
They say that there is a wise saying.
Je, Mungu lako utalikata? Na sisi ni wanao.
So God, are you cut off the thigh?
Tumuombeni Mungu na samehe, tupe mvua angalau.
Let's pray to God. Forgive and give us rains.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Bwana Mungu wetu atuokoe na kila sio la kufaa ndani ya kanisa, katika nchi, duniani kote, kila sio la kufaa, mabarabarani, mashuleni, mijini, masokoni, kila neno sio la kufaa, Bwana atuokoe nao.
And our Lord God to save us from all not worthy in the church, in the world, everything not worthy on the roads, in schools, our homes, in the marketplaces, everything not worthy, let the Lord save us from it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Mungu wa mwanzilishi afanikishe kazi za mikono ya wandugu na wadada,
And God of our founder, and to make the works of brethren successful so that they can be successful, because their success
ndogo kubwa, wafanikiwe, maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa Kufanikishwa kwa kanisa.
Is the success of the church.
Kufanikiwa kwa kanisa, mkutano, vyakula, kila mahitaji, mijengo ya kanisa.
The success of the church in the crusade, the foods, every need, the construction of the churches.
Ni watu wa Mungu wafanikiwe.
Let the people of God be successful.
Tuombe Mungu ufanikisha biashara, ni kazi za kila aina.
Let's pray for God to make the businesses successful and forgive all evil, because once they succeed, then it's the success of the work of God.
Usamehe uovu, usafanikishe. Maana wakifanikiwa ndio watafanikisha kazi zao. Mungu wa baba missionary, Mungu wa mwanzilishi afanikishe.
God of our founder missionary, God of our founder mother.
Amen.
Amen.
Tugeuke tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Uliye ndani. Tizama Baba, angalia Baba, walioleta Baba zao madhabahuni, wanakutegemea wewe Bwana. Jalie kaonekane Baba, Bwana Yesu kufanikisha. Tizama Baba, ni vile walio Bwana mahospitalini wakiwa Baba shida Baba. Bwana Yesu, Bwana Yesu Baba, kaponye Baba, wabadilishe, utuokoe Baba, utuokoe Baba na shida mbalimbali. Watu wako Baba waliowa na mateso, Bwana Yesu okoa, Bwana Yesu okoa wana wako Bwana, kaokoa jina lako. Angalia Baba wale Baba, wajalie Baba, Bwana ukamtie Baba domo wa munyu maneno yako Baba yakawe munyu na wandugu zako wote Baba ni mali yako Baba, ni mwana wa Mungu Baba, hata mmoja kawajalie Baba maneno yale Baba yatokayo kwa moyo, kawajalie Baba pokea neno lako Mungu wa mwanzilishi Baba na wa Baba ili Baba mikononi mwako, hata mara mkononi. Angalia mwana wa Mungu, kamuokoe Baba, kamuokoe Baba ile koa, kamuokoe Baba na hata Baba sifa Bwana kawajalie ufahamu Baba, kawajalie Baba mtumwa wako Baba ufahamu wa neno Baba. Bwana Yesu Baba, mbili Baba mkono hata vijana wako Bwana kawajalie Baba neno hili Baba, neno la uzima ukawajalie fahamu neno lako Mungu Baba, kawarejeshe Baba katika neno lako, kawarejeshe Baba ujali Baba, kawape Baba ujali neno lako la uzima. Bwana Yesu kawaokoe Baba, kawaokoe Bwana, wajalie fahamu Bwana, ondolee Baba kutofahamu, ukawajalie Baba fahamu Baba, wewe Mungu wa haki, neno yako Baba ni ya uzima. Bwana Yesu jalia, Bwana Yesu jalia, Bwana wa Mungu Baba, jalia taifa lako Baba, jalia Nikiamini kwamba wenda Baba, wenda Baba, naomba niamini na ni katika jina la Baba kwa ajili ya ukombozi wa
Tunaamini ya kwamba Mungu wetu
We believe that our God,
tukimuomba hivi amesikia.
when you've asked, He's heard.
Amesikia.
He has heard.
Lakini wewe utatoka kesho useme na mbona lawaka na tuliomba.
Why will you say we've prayed?
Liwake lakini amesikia.
Let it shine, but he's heard.
Ndio nimekwambia imani
That's why I've told you faith,
sasa bado kutia matendo.
it's now putting into action
Matendo ni kuvumilia kule kungojea jambo halijaja, lakini wangoja
and being persevering, waiting even though something is not done.
huko nako ni matendo hayo.
Now those are the deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo ni matendo hayo.
Those are the deeds.
Kuendelea kusema kupigwa kwa Yesu nimepata.
But by the stripes of Jesus, I have received.
Nakiri kupata na hujapata, hiyo ni matendo hayo.
You confess that you've received, those are the actions.
Utaona kesho vimekuwa vyako.
And you'll see tomorrow it's yours.
Na ndivyo anavyosema katika Biblia.
And that's what it says in the Bible.
Mkishaomba aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
After you pray, believe that you've received, and they shall be yours.
Kesho, kesho kutwa, kesho kutwa na ni kesho kutwa.
Tomorrow, the next day, or the other day.
Yako yale kungoja hata mwaka.
And others wait even for a year.
Unaamini kuolewa kutakuja na kuzaa kutakuja.
You believe that marriage will come and conceiving will come.
Vijana wakangoja mpaka miaka 10 wakapata mtoto.
We have those who waited for 10 years and they got the child.
Mbona wewe wasema hutapata?
Then why do you say that you'll not get?
Lakini Mungu akawaangalia wanatia imani kwa matendo.
But God saw that they've put the faith into action.
Kila mmoja akitengeneza roho yake.
Everyone amends their spirituality.
Hawana kulaumiana, wewe ndiwe sababu ya mimi kuchelewa.
They do not blame one another. You're the reason why.
Wakapata.
And then they got.
Maana walitia imani kwa matendo.
Because they put the faith into action.
Kupendana ijapokuwa hakuna mema.
Loving one another even though they are not good.
Kuhesabiana bora, kutofyoleana, kila mmoja kutafuta upande wake.
Esteeming each other better. And not insulting one another. And one was seeking on their own ways.
Wana mtoto wao leo.
And then now they have their child.
Na wengine wanakuja.
And others are coming.
Hata wewe umepata kwa jina la Yesu.
So you've also received in the name of Jesus.
Bado utie imani kwa matendo.
And you put the faith into action.
Funge macho dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Tunashukuru Baba, maana Baba umemtumia mtumishi wako kuongoza ombi hili, na niamini Baba kila mmoja aliyeleta barua zake Baba mbele za mtumishi wako, tuna hakika Baba wamepata haja ya mioyo yao. Tuna hakika Baba umewapa haja za mioyo yao. Tunaamini Baba kila mmoja amepata haja za mioyo yao. Tunakushukuru Mungu wangu, maana Baba umewapa, umewatimizia. Ninashukuru maana umewatimizia Baba. Tunaamini umetimiza kila ombi ambalo tumeomba mbele zako. Tuna hakika, tunaamini Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako umetimizia watu wako haja za mioyo yako. Nashukuru Baba, tazama Baba mtumishi wako amzidishie uwezo na nguvu, amzidishie na uwezo wako Baba. Mulinde usiku na mchana, umjaze na Roho wako Mtakatifu, ukawe pamoja naye. Nashukuru Mungu wa missionary, asante. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako, ailaze kwa amani, uilinde usiku na mchana, ukawe pamoja nao, ukiwalinda, ukiwaongoza katika mema, katika utukufu wako. Nashukuru Baba, tazama ibada hii tumeanza mikononi mwako, tena tunairejesha tena mikononi mwako Baba. Linda watu wako, ukawaongoze, wafikishe hali ya uzima na usalama mahali wanaenda. Nashukuru kule kutenda, nashukuru kwa kule kutimiza, ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Asante Yesu, nashukuru.
Asante Yesu.
Asante Mwokozi.
Amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sana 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 sana.
God of our founder bless us so much.